Mtazamaji wa Dream Media, karibu sana tuzungumzie mchezo wa kimataifa kwa upande wa Young Africans, wawakilishi wa Tanzania kunako klabu bingwa barani Afrika. Wanaelekea Lubumbashi wakati huu kwa ajili ya kwenda kuwavaa TP Mazembe. Mchezo uliopita kule nchini Algeria walipoteza mbele ya MC Alger goli 2-0, lakini mchezo wa kwanza pia kumbukumbu zinaonyesha Young Africans wakiwa nyumbani walipoteza mbele ya Al Hilal Omdurman kutokea pale nchini Sudan. Nafasi ni ipi kwa wananchi Young Africans kwenye mchezo ambao unafuata? Lakini pia tumeona hii leo taarifa imetoka wakifanya ongezeko la wachezaji akiwemo Israel Patrick Mwenda, mlinzi wa kulia ambaye amekitumikia klabu cha Simba, lakini pia Singida Black Stars. Limekuwa ni ongezeko jingine kwa mwalimu Saidi Ramovic kwenye kikosi chake. Ni kweli usajili huu pengine unaweza ukawa unafaisha Young Africans hasa kwenye michuano ya kimataifa? Basi yote hayo tuyazungumze hapa. Mimi ni Ramadhani Kasim, nipo na Elisha Anton, mmoja wa uchambuzi wa masuala ya kimichezo kutokea nyanda za juu kusini hapa mkoani Mbeya. Tunazungumzia hili. Hawa ni wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa. Elisha, karibu sana tuweze kuwatizama Young Africans, nafasi yao iko wapi hasa kwenye kundi A klabu bingwa barani Afrika?
Kabisa. Nafasi bado wanayo. Unajua nilikuwa nazungumza mara nyingi wanarama kwamba kumekuwa na challenge kidogo kutoka kwa watu na wadau wengi wa soka wakiamini kwamba kutokana na wao kupoteza mechi mbili za mwanzo, ya kwanza dhidi ya MC Alger, lakini hii ambayo pia walipoteza dhidi ya Al Hilal Omdurman, wanaamini kabisa pengine anakuwa ameshatoka nje ya makundi. Lakini siku zote mimi naamini football ni game of chances, nikiwa namaanisha kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa nafasi. Unapopata nafasi ukazitumia, mwisho wa siku unapata matokeo na mambo yanakuwa sawa sawa kwa upande wako. Lakini japokuwa wanasema tusikariri maisha, lakini naweza nikawakumbusha kitu kimoja. Msimu uliopita Young Africans walifuzu kwenda robo finali ambao walikutana na Mamelodi Sundowns na walifuzu wakiwa na alama 8 pekee kwenye kundi lao, kama unakumbuka. Kundi ambalo lilikuwa linawajumuisha Al Ahly ya Cairo, lakini pia walikuwepo Medeama kama unakumbuka na CR Belouizdad. Kwenye hilo kundi walipoteza mechi mbili. Walipoteza mechi dhidi ya CR Belouizdad kama unakumbuka goli 3-0 lakini kule away, lakini pia walipoteza mchezo dhidi ya Al Ahly ugenini goli 1-0. Walisare na Medeama 1-1 na walishinda hapa nyumbani game dhidi ya Medeama na walishinda pia dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hivyo ninaamini bado wana nafasi, kwa maana ya kwamba katika hizi mechi ambazo zimesalia, wakianza na TP Mazembe ambayo kwa sasa hawana cha kupoteza, pengine wakipambana na wakaweza kupata alama, kuna kitu ambacho watakuwa wamekitengeneza, hususan imani ya kuona kwamba wanaweza wakavuna alama nyinginezo pia kwenye kundi lao hili. Kwa hiyo mimi niseme wazi, mimi siwezi nikasema kwamba ni moja kwa moja nimewatoa, no, japokuwa bado safari inakuwa, wanakuwa na mlima mrefu wa kuupanda, lakini haimaanishi kwamba hawawezi kuupanda huo mlima. Kwa hiyo naamini wanaweza wakafanya hivyo na mwisho wa siku wakatengeneza kitu. Lakini pia bado kuna ugumu ambao wanaweza wakakutana nao, ukizingatia kwamba TP Mazembe naamini kabisa na wao wanaona kwamba Young Africans ndo sehemu ya kuweza kuchukua points. Yaani na wao wakitazama hivyo wanaona yes, pale ndipo ambapo tunaweza tukapata alama 6. Lakini Young Africans naye anatazama hivyo hivyo. Kwa nadhani ugumu wa mechi pia unaweza ukachagizwa na hiki kitu. Na si timu rahisi hivyo TP Mazembe, japokuwa wameondokewa na baadhi ya wachezaji wao muhimu. Nikukumbushe tu mpaka wanafika hapo walipofika, waliwatoa Red Arrows ya Zambia ambao ni mabingwa wa Zambia. Tena nje ndani goli 2-0, goli 2-1 pia. Kwa hiyo ni timu pia ambayo inaweza kuwa na ugumu. Lakini pia nilizungumza hata mwanzo wakati ya makundi yanapangwa kwamba nilikuwa naona hizi timu zote ni Yanga alikuwa anaweza kuzimudu. Ni hapa katikati tu vinatokea vitu kama hivi ambavyo kwenye football tunasema ni mambo ya kawaida, wakati mwingine wachezaji kukua nje ya form zao ambazo tumewazoea na labda mwalimu kuondoka hapa katikati, kuna vitu vinaweza vikawa vimechangia, kwa sababu kama unakumbuka msimu uliopita Yanga walikuwa poti C, no, poti A, B, S walikuwa poti C. Kwenye hilo poti C alikuwa na timu mbili ambazo ndo kapangwa nazo pia msimu huu kwenye kundi moja. TP Mazembe alikuwa naye kwenye poti C, Al Hilal Omdurman alikuwa naye kwenye poti C, na alikuwepo ASEC Mimosas ambaye yule ndo MC Alger hakuwepo kabisa kwenye ile michuano msimu. Kwa hiyo zile timu mbili ni timu ambazo unaweza kusema ni anazimudu moja kwa moja kulingana na pots ambavyo zilikuwa pia mwaka jana. Lakini sijawakatia tamaa, naamini kuna kitu pia wanaweza kukifanya, japokuwa inaweza kuwa ni ngumu zaidi kwa upande wao.
Nafasi iko wapi kwenye kundi lao hasa ukitizama Elisha kwamba MC Alger ni timu bora kutokea Algeria, lakini Al Hilal Omdurman hao ndio ambao tunasema wakubwa pengine, lakini TP Mazembe si timu ya kubeza kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kwenye kundi lao unaweza kusema Young Africans pengine Nafasi yao imekuwa ndogo sana au ni finyu, kwa sababu pia unatazama namna ambavyo TP Mazembe wapo wao Young Africans, na umetaja hapa kwamba TP Mazembe nao wanamtizama Yanga kwamba pengine inawezekana pia naye akachukulia pointi hapo, anapiga hesabu kwamba nikichukua Dar es Salaam, nikichukua na za hapa nyumbani kwa mchezo tarehe 14, basi naweza nikawa nimejitengenezea mazingira mazuri sana sana. Hesabu kimchezo zipo, uhalisia nafasi yao iko vipi hasa kwenye kundi lao?
Nafasi ni ngumu, ni ngumu sana. Ijapokuwa tunasema ili ufuzu kwenye hatua inayofuata at least upate alama 10 hivi, unaweza kuwa na nafasi pia ya kuweza kufuzu. Ukihesabu hapo utaona alama 10 inawezekana kuzipata, si ndio? Kwa michezo ambayo imesalia. Kwa maana ya kwamba wakichanga karata zao vizuri wanaweza kupata hizo alama na wakaweza kufuzu. Lakini haiwi kirahisi namna hiyo. Bado kunaweza kukawa na ugumu pia. Mimi ambacho naweza kukitazamia sasa hivi naamini Young Africans uwezo wa kufuzu haupo tena mikononi mwake moja kwa moja. Unaweza ukawa upo unategemea zaidi matokeo ya nje ya hizi timu nyinginezo. Nikiwa na maana moja, wakati zile mechi day 1 zinaanza kwenye makundi, maanake uwezo wa kufuzu unakuwa ndani yako wewe mwenyewe. Ushinde mechi zako zote uweze kufuzu. Lakini kadri unavyozidi kupoteza, maanake unaanza kuwategemea watu wengine. Kwa mfano, nadhani mechi ya mwisho atakuwa anamaliza na Al Hilal Omdurman. Tafsiri yake ni kwamba anaweza akawa anaombea Al Hilal sasa hivi apate alama kuzikusanya mapema, afuzu kabisa, ili mechi ya mwisho imkute tayari ameshafuzu hatua inayofuata. At least useme kwamba labda Al Hilal anaweza kulegeza mwisho wa siku akaweza kupata alama. Lakini pia ana mechi za nyumbani zilizosalia dhidi ya MC Alger, ana Mazembe pia nyumbani. Hizo ni mechi mbili ambazo unaweza kusema kwamba akipambana apate alama hizo, kwa maana ya alama 6, then away kwa mfano labda dhidi ya Mazembe kama tunavyozungumza, ambao mimi na item ndio mechi ambayo sasa inaweza ikatoa maamuzi kweli hii wanaoenda kucheza hii kesho tarehe 14. Naamini hiyo alama atakazozipata ndizo zitaonesha direction yake rasmi kwamba ni ametoka kwenye hatua ya makundi ama anaendelea kuwepo. Kwa mfano akipata alama 3 nadhani atakuwa amefufua matumaini, lakini kama akizikosa zote naamini hapo sasa shughuli yake itakuwa kweli imekuwa maji yamezidi unga wenyewe wanasema.
Sawa, tuwatizame sasa Young Africans hawa ambao tunawazungumza kwenye michezo ya kimataifa, lakini pia ukija kwenye ligi performance imekuwa ndogo, lakini kwa kumbukumbu mchezo wa mwisho wa ligi walicheza dhidi ya Namungo wanapata ushindi, na ile watu wakazungumza kwamba inawezekana imeamsha morali ya ushindi kwa Young Africans, lakini wanakwenda kule nchini Algeria wanapoteza. Kwa tafsiri yake bado kuna shida ndani ya klabu ya Young Africans. Dirisha dogo linafuata tarehe 15 mwezi huu Disemba, lakini pia taarifa zilizopo ni kwamba tayari wameshamuongeza mlinzi wa kulia Israel Patrick Mwenda ambaye tayari ametumikia klabu ya Simba akitokea Singida Black Stars, sasa hivi ndo anakwenda Young Africans. Kwanza kwa ongezeko hili la Mwenda ni sahihi kwenye eneo lile ambalo Young Africans wameamua kuliboresha?
Ya, ni sahihi kwa upande wao, kwa maana pia na wametazama mambo mengi. Wametazama wachezaji ambao wapo wanahudumu kwenye hayo maeneo. Ujue kiasili Israel Mwenda ni mlinzi wa kulia, kwa maana ndo majukumu yake moja kwa moja. Sasa ili ujue kama wametarget nini, angalia mtu ambaye huwa ndo first 11 chaguo la mwalimu, mchezaji ambaye anakuwa na nafasi yake kwenye hilo eneo, afu compare ndo utajua. Kwa pale ambaye huwa anaanza ni Yao Kouassi Attohoula. Ukipima kimzani Yao Kouassi Attohoula na Israel Mwenda, lazima bado utamweka Yao Kouassi kwenye eneo la juu ukizingatia performance yake ya msimu uliopita. Achana na msimu huu kidogo ambao amekuwa na milima na mabonde. Kwa hivyo naamini kwamba kwanza wamemleta mtu ambaye ni ana uwezo wa kucheza zaidi ya eneo moja. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho wameweza kukitarget kwa Israel Mwenda, kwa sababu anaweza akacheza kulia, lakini anaweza akahudumu kwenye eneo la mlinzi wa kushoto. Lakini pia unaweza kumtumia kama winga wa kulia vile vile na akakuofa kitu. Yote hii ni kutokana pia na ni mzuri kwenye final third ya mpinzani. Yaani anapokuwa anafika kwenye eneo la mwisho la mpinzani kuna kitu ambacho extra anaweza kukileta tofauti na wachezaji wengine. Kwa hivyo naamini wametarget hivyo pia kuangalia namna wanavyoweza kufikia magap, kwa sababu sasa hivi na imani wana target hivyo pia kuangalia mchezaji ambaye anaweza kuhudumu zaidi ya eneo moja kutokana na hali ya majeraha ambayo imekuwa ikisumbua kikosi chao. Kwa hiyo hilo la kwanza, lakini kwa wachezaji wazawa pale alikuwepo Kibwana ambaye alikuwa anahudumu hilo eneo, maana yake ni kwamba nafasi yake siioni tena. Naamini kabisa wanaweza wakamtoa aidha kwa mkopo ama akaenda katika klabu nyingine, kutokana na kwamba utaleta mchezaji mzawa kwenye eneo hilo hilo ambao kuna mgeni tena ambaye ndo amedominate kwenye hilo eneo. Lakini pia kuna kitu pia hata nilikuwa nazungumza kwa maana ya kwamba hawa wachezaji mpaka wanaenda kujiunga na vilabu hivi vya Simba na Yanga, hususan wazawa, huwa wanakuwa ni ile cream ya wachezaji bora kwa wakati huo kwa wazawa. Yaani kwa mfano Kibabage wakati anakuja Young Africans ndo alikuwa mlinzi ambaye anaonesha ubora kwenye eneo la mlinzi wa kushoto, sio? Ndio maana akapata nafasi ya kwenda kujiunga na Young Africans. Vivyo hivyo kwa Israel Mwenda, ametoka Simba kaenda zake Singida, kuna kitu ambacho anaweza kukiofa na akaongeza moja kwa moja kikaisaidia timu. Ni mlinzi ambaye pia Anaweza kuwa ana msaada katika maeneo yote. Unajua ni kwa sasa hivi ni ngumu sana kupata mlinzi ambaye amebalance kwenye maeneo yote mawili, hususan hao walinzi wa pembeni. Yaani ukampata mlinzi wa kushoto ama kulia ambaye atakuofa kitu bora wakati timu inashambuliwa, kwa maana ya kudefend, akadefend vizuri. Halafu huyo huyo wakati timu inashambulia akakuofa tena kitu bora zaidi kwenye eneo la mwisho, whether kutengeneza nafasi ama kufunga yeye mwenyewe. Hata duniani kwa wenzetu huko wapo wachache sana. Kama unakumbuka kwa majina tunaweza kuwataja. Joao Cancelo nafikiri alikuwa vizuri pia kwenye hilo eneo, alikuwa anafanya kitu kizuri, lakini kama unamkumbuka pia mchezaji mwingine wa AC Milan huyu tunamuita Theo Hernandez, anajua anaweza namna ya kudefend, lakini anajua namna ya kushambulia. Sasa ukitoa hao wawili, wengine wanaobaki, wewe nitafutie ma left back wengine. Utakuta Liverpool pale utataja labda mtu kama Trent Alexander-Arnold. Alikuwa anasema kabisa kwamba yeye anaweza zaidi kwenye kuoffend kwa maana ya kushambulia, lakini kwenye kudefend inakuja inakuwa ni shida. Aaron Wan-Bissaka Man United kama unakumbuka, alikuwa anaweza sana kufanya tackling, anazuia vizuri, lakini kwenye eneo la mwisho ikawa ni challenge. Kwa hivyo kwa Israel Mwenda ni kijana ambaye anakuja vizuri, miaka 24 hivi sasa, ana room pia kujifunza kwa hao wengine ambao wapo. Naamini ataendelea kuwa bora na ataisaidia timu kwenye maeneo hayo mawili, ukizingatia kwamba ni mchezaji ambaye ni kiraka kwenye maeneo yote.
Sawa, tuamini kama pengine eneo pekee la ulinzi ndilo ambalo linaleta changamoto kwa Young Africans. Wameanza kulitibu sasa hivi, tumeona ujio wa Israel, lakini mara nyingi wamekuwa wanamtumia hata Dennis Nkane. Umetaja hapa pia nafasi ya Kibwana Shomari pengine ikawa haipo kutokana na ujio wa Mwenda. Lakini eneo gani jingine ambalo unahisi lina changamoto kwa Young Africans? Tunaona timu inatengeneza nafasi haitumii. Eneo la kiungo pia tumeona wakati mwingine kwenye game iliyopita anaachwa nje mtu kama Jonas Mkude ambaye pengine alikuwa anatajwa kwamba huenda angechukua nafasi hata ya na Aucho Halidi, yes, kwenye ule mchezo, lakini hakutumika. Watu wakawa wanahoji kwa nini asicheze mtu mwenye nafasi asilia.
Tofauti na maeneo mengine, nitataja baadhi ya maeneo. Kwa mfano, kwenye eneo la ulinzi, eneo la mlinzi wa kati, kuna kitu pia Young Africans inahitajika wakiongeza. Unajua hiki kitu ni kama pia walisahau kwa nyakati fulani. Walikuwa na walinzi wakati wanne msimu uliopita, Gift Fred akiwa mmoja wapo. Akaondoka, wakabaki na walinzi ambao kiasili ni wakati watatu, kwa maana Mwamnyeto, Jobu pamoja na Ibrahim Bacca. Bahati mbaya unajua tunasema Mungu si Athumani, si hapa nitumie lugha hiyo. Mmoja akapata adhabu ya red card kama unakumbuka, mmoja akapata majeraha, kukawa na kashikashi hapa katikati. Sasa nani aje, mpaka kuna kipindi akawa anashuka Azizi Andabwile, then baadaye naye mechi akashindwa kucheza dhidi ya Tabora kama unakumbuka, ikabidi Khalid Aucho ashuke pale chini. Kwa hiyo ni eneo ambalo pia naamini wanahitaji kufanya kitu, kuleta kwanza mlinzi pia mwenye quality kubwa, whether ya kushinda hawa waliopo, lakini pia hata kama hana quality ya kuwashinda hawa, basi ambaye kidogo ataweza kuendana nao ili kuongeza pia upana wa kikosi kwenye hilo eneo. Kwa nini nasema hivyo? Haya mashindano yanahitaji uwe na mbali tu kuwa na mbinu za mwalimu na vitu vingine, kuna vitu vingine tu nje ya timu mwenyewe lazima ujipange vizuri, kwa sababu si kila mechi utakuwa unacheza labda na Tabora ama na Ken Gold ama na timu kama hizo. Kuna nyakati pia unaenda mfano labda hapa wanabahatika wanatoboa, wanaenda labda hatua ya robo finali. Huwezi jua unakutana na timu gani ambayo inaweza kuwa ngumu kwa wakati huo. Kwa mfano tu juzi hapa ilitokea issue ya goli ambalo walikuwa wamefungwa, nadhani goli la pili lile. Umepigwa mpira mmoja, Kibabage anashindwa kudefend ule mpira wa juu, na si kwa sababu eti hawezi, lakini ni kimo kilikuwa kina mhukumu zaidi. Umekuja katikati pia hivyo hivyo, mawasiliano anashindwa baina yao. Kwa hiyo unahitaji pia mlinzi ambaye sio tu mlinzi, lakini mwenye experience ya haya mashindano, kwa sababu kwa klabu hizi zilipofika kama zinajinadi kwamba zinahitaji kwenda nusu finali mpaka finali ya CAF Champions League, manake lazima uwe na material ya kufika huko. Kwa hiyo unahitaji mlinzi mwenye experience na hii michuano ambaye anajua afanye nini kwa wakati fulani, lakini pia advantage ya kimo pia inaweza ikasaidia, kwa sababu unapoenda kucheza na hizi timu nyinginezo wamewekeza kwenye hayo maeneo. Mwisho wa siku utakuwa unaadhibiwa kila siku kwa mipira ya hewani kama hivyo, unarudi unasema oh, tulicheza vizuri lakini tumeadhibiwa makosa hayo. Mwisho wa siku utakuwa una rotate humo humo, lakini hilo ni eneo la kwanza ambalo naamini wanahitaji kulirekebisha. Lakini kiungo wa chini, hili ni eneo ambalo serious kabisa. Kwa misimu hii kadhaa ambayo Aucho amekuwepo, amekuwa anafanya kitu bora sana sana sana. Na moja kati ya sajili ambazo mimi naamini zilifanya mpaka Young Africans leo ipo hapa ambapo ilipo ni pamoja na Khalid Aucho. Amebadilisha vitu vingi sana kwenye eneo lile la kiungo pale. Acha tu kiungo wa chini anapohudumu yeye, lakini eneo safu nzima eneo la kiungo ni kama yeye ndo alikuwa ana dictate Yanga icheze vipi, kwa tempo ipi na kwa nyakati zipi na afanye vipi kwa wakati gani, kutokana pia na experience yake ambayo alikuwa nayo. Kacheza ligi ya Misri, kacheza Kenya, na timu ya taifa ya Uganda ni team captain kule, ni kiongozi, ana experience kubwa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho alikuwa amekiongeza hapo.
Kwa hivyo hilo ni eneo pia ambalo naamini wanahitaji kuleta mtu whether mwenye kaliba ya Aucho ambaye hata anayemzidi ili pia kuongeza kitu kwenye hilo eneo. Lakini kwenye eneo la mwisho kwa maana ya striking, hapa nimeona pia watu wengi wanapigia kelele kwamba labda walete mshambuliaji ambaye anaweza kuwa katili mbele ya lango sijui na nini na vitu kama hivyo. Mimi siamini sana kwenye hilo kwa sababu hawa hawa wachezaji ambao walikuwa nao ama hawa mastriker ambao walikuwa nao ni hawa hawa. Unajua Yanga hawajabadilika sana kutoka msimu uliopita. Yaani kama kuna wachezaji walioondoka ni Joyce Lomalisa ambao unaweza kusema labda ndo walikuwa na affect moja kwa moja kikosi cha kwanza, lakini wengine wote wameweza kubakizwa. Yanga hiyo ndo msimu uliopita walikuwa wana score goli nyingi sana. Wapinzani wanachezea goli 5, goli 4, goli ngapi, na walikuwa wanatengeneza nafasi wana score tena bila striker wa kumtegemea moja kwa moja. Kwa hivyo mimi naamini kwenye ile eneo la mwisho ni mwalimu mwenyewe tu, kwa maana ya Said Ramovic, kuona kwamba ana potential ya wachezaji kiasi gani, wanaweza kutengeneza nafasi kiasi gani, wanaweza kuziconvert kiasi gani na kufunga. Kwa sababu mbali na hapo, usipotibu tatizo mama ambalo ni kwa nini tunatengeneza nafasi ya tuscore, sijui unanielewa, utaishia kubadilisha tu mastriker. Leo utaleta huyu, utaleta huyu, kesho kutwa mwingine unamkataa. Sababu kama ni Prince Dube, of course amekuwa na hana msimu mzuri tangu amejiunga na Young Africans, hajawa katika matarajio ya watu wengi walichokuwa wanakitarajia. Pressure na nini, inawezekana hivyo vyote viko ndani yake. Lakini kila mmoja anajua ubora wake ambao alikuwa nao tangu akiwa na Azam FC. Jean Baleke vile vile tangu yuko na Simba Sports, kila mmoja anajua ubora ambao alikuwa nao. Clement Mzize wote tunajua ubora ambao alikuwa nao na namna alivyokuwa anaipa backup team kipindi kile Mayele yupo. Kennedy Musonda, mmoja kati ya mastriker ambao mimi huwa nawahusudu sana ni pamoja na yeye. Aliondoka akiwa top scorer kule Zambia na alikuwa anang'ang'aniwa na vilabu vingi, TP Mazembe wakiwepo mmoja wapo, lakini Young Africans wakashinda leso wakampata. Maana ni kwamba kuna kitu ambacho anacho, ni mwalimu tu. Unajua kwa wenzetu kuna sifa moja ya mwalimu huwa anakuwa nayo, wanasema to give out the best of the player. Yani kocha anahitajika yeye ndo atoe kilicho bora kutoka kwa mchezaji, sio, unanielewa? Kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo basi leo akina Jadon Sancho angekuwa ameacha kucheza, lakini ameenda mbele ya Enzo Maresca, unaona amebadilika, kuna kitu ambacho anakionyesha. Kwa nini? Kwa sababu mwalimu amejua ni kitu gani anaweza kukitoa kutoka kwake. Cody Gakpo pale Liverpool, kama umeona msimu kadhaa nyuma hakuwa na form nzuri sana na Liverpool, lakini amekuja mwalimu Arne Slot kaona ni eneo gani bora naweza nikamchezesha, naweza nikampa mbinu gani akafanya kitu, na mwisho wa siku amekuja kuwa ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwenye eneo la mwisho mimi naamini, sidhani kama wanahitaji sana kufanya marekebisho, ni mwalimu mwenyewe tu kuona anapata vipi ubora wa hawa wachezaji ambao tayari anao. Ila eneo ambalo naona ni la msingi kwa Yanga kulifanyia marekebisho, eneo la kiungo wa chini, lakini pia eneo la mlinzi wa kati, lakini pia bila kusahau mlinzi wa kushoto. Unajua Shadrack Boka amekuwa na shida ya majeraha, na mimi nasema siku zote moja kati ya sifa ya kwanza mchezaji Bwana Rama ni mchezaji kupatikana kwa wakati husika kwenye kikosi chenyewe. Na huwa napenda kutolea mfano kwamba unaweza ukasajili leo mchezaji mkubwa kabisa labda mwenye jina kubwa ambaye ukamleta kwenye vilabu vyetu, sijui labda kina Kylian Mbappe, lakini mwisho wa siku kama atakuwa ni mchezaji wa majeraha ama sababu nyinginezo zinamfanya anakosekana kwenye mechi, unakuta msimu mzima unampata kwa mechi 6 5, maana yake ni kwamba hana faida yoyote tena kwenye kikosi chako. Kwa hivyo imekuwa ni changamoto kwa Shadrack. Hapa tu tayari kafika ni msimu wake wa kwanza, lakini unaona kasha miss baadhi ya mechi ambazo ni za muhimu kabisa, ambazo unaamini kama angekuwa fit 100% kuna kitu ambacho angekiongeza ndani ya kikosi. Kwa hivyo ni eneo pia ambalo nadhani wanapaswa kulifikiria mara mbili mbili, kuona namna gani wanaweza wakaleta mchezaji mwingine, na uzuri backup zipo, kwa hivyo wanaweza hata wakawa na rotation kiasi kwamba ambacho kikampunguzia huyo mchezaji ile fatigue ama majeraha yale ambayo yanasababishwa na kutumika sana mfululizo.
Ikitokea leo hii Elisha kwamba Young Africans wanaamua kumrejesha Joyce Lomalisa kwenye upande ule, na tumeona kwamba Kibwana Shomari amekuwa kama si mtu ambaye anaaminika na kutumiwa, lakini pia halikadhalika Farid Mussa Malik ambaye alikuwa backup pia kwenye upande wa kushoto. Ikitokea mwalimu Ramovic anafikiria kumrejesha Joyce Lomalisa, unaweza kuwa kwa sahihi Young Africans kwa wakati kama huu?
Kumrejesha Lomalisa pia inaweza ikawa ni yale yale, kwa sababu naye pia alikuwa na changamoto hiyo pia ya majeraha, namna ambavyo alikuwa anaweza kupatikana kwenye kikosi. Lakini kuna nyakati fulani hapa mwishoni Lomalisa alikuwa na challenge moja, alikuwa ni predictable sana. Yani ilikuwa ni mtu ambaye unatabiri tu kwamba tukio litakalofuata atakachofanya ni hiki. Yani kwa mfano aki overlap unajua kabisa. Akiona tayari kuna block ya mtu mbele, ni rahisi kwake tu kufanya back pass nyuma, ama kama si hivyo, kama hakuna mtu basi ni kupiga majalo, basi amemaliza hivyo. Kwa hiyo wanahitaji mtu, yani kiufupi naona wanahitaji quality. Yani wanahitaji wachezaji ambao kuna kitu wanakiongeza.
Umeyataja maeneo mbalimbali ikiwemo safu ya ulinzi, lakini pia safu ya kiungo na kule kwenye ushambuliaji. Lakini kwenye ushambuliaji kumegawanyika. Kipindi cha nyuma tumeona Young Africans wakitumia mawinga asilia akiwemo Yezid Okape Morocco, Ametumika kwenye eneo lile na mara nyingi sana tumeona, lakini Faridi Musa wakati mwingine pia upande wa kushoto alikuwa akitokea huko. Kuna haja sasa hivi Young Africans kurejea kwenye ile mfumo wao wa kutumia mawinga asilia kama kina Jezi Morocco?
Kuna umuhimu huo, na hii mara nyingi inachagizwa na falsafa ya mwalimu mwenyewe Bwana Rama. Kwa sababu mwalimu aliondoka kwa maana ya Miguel Gamondi alikuwa haamini katika mawinga pase kama ulivyozungumza kina Ducapel Moloko, nafasi zao zikaanza kupotea taratibu na mwisho wa siku akaondoka. Yeye alikuwa anaamini kwenye hawa viungo wengine wa kawaida wanaweza kuhudumu pia kwenye hao mapembeni. Lakini kwenye mpira wa kisasa hususan kwa mwalimu ambaye amekuja hivi sasa, Saidi Ramovic, ambaye tunasema ni hawa makocha wa modern, makocha wa kisasa hawa, mfumo ambao wanapenda kutumia ndio hii mifumo ambayo ipo siku hizi, kwa maana ya 4 2 3 1, sio? Kwa maana unakuwa una double pivot ya watu wawili, una viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji mmoja na stick mbele. Kwa hiyo kwenye maeneo ya pembeni naamini pia wanapaswa kuongeza mtu winga, warudi pia kwenye yale maeneo ya kuwa na winga pase moja kwa moja. Kwa nini nasema hivi? Wanaweza kusaidia pia kwenye kufanya plan B, kwa sababu nyakati fulani Yanga, moja kati ya shida ambayo pia ilikuwa inawasumbua hapa katikati ni hizi timu kwamba walikuwa wamewasoma namna ambavyo wanaweza kuwashambulia. Yani hata ingekuwa ni mimi labda naifundisha timu fulani inaenda kukutana na Yanga, unajua kabisa hapa naenda kuweka block labda za mistari miwili ya maana, tunakuwa solid, watapigana pasi nje ya boxi dakika zote mpaka zinamalizika, tunaweza tukaokota hata alama moja. Kwa hivyo kwa nini unatakiwa na plan B ili ya kufungua hizo pia safu za ulinzi za timu pinzani? Ndipo hapo wanapokuja hawa mawinga wa moja kwa moja ambao wao wanakuwa wanahudumu, unakuta mwisho wa siku anaenda mpaka kule kwenye flanks. Kwa nini? Ili aweze kutanua safu ya ulinzi ya timu pinzani, kutengeneza mianya na kuweza kurahisisha hawa wachezaji wengine kuweza kupita kwenye maeneo katikati ama kupiga zile pasi za penetration katikati, watu wakaweza kushambulia wakafunga. Na hii haijaja kibahati mbaya. Unajua kuna makocha wengine wakubwa kabisa wenye majina unaowajua, pamoja na ujeuri wao wote, lakini hawajawahi kuacha kuwa na mawinga ambao wanajua kabisa wanamuongezea kitu. Pep Guardiola anaweza kawa na viungo bora kabisa kwenye kikosi chake, akina Kevin De Bruyne, akina nani, akina Bernardo labda, akina nani, lakini bado unakuta anaingia sokoni analeta akina Savinho, analeta akina Jeremy Doku ambao wanajua kabisa hawa wanaweza wakaenda wakanisaidia kwenye plan B. Nyakati fulani timu mambo yamegoma, unawaweka wale wanafungua safu ya ulinzi ya timu pinzani, wanakuja wanascore. Vivyo hivyo kwa makocha wengine akina Arteta, si ndio timu zinafanya vizuri sasa hivi, wakina Bukayo Saka, akina Martinelli wanao pale. Arne Slot mwenyewe ndo hawa, akina Cody Gakpo, akina Mohamed Salah. Kwa nini? Kwa sababu wanaongeza kitu kwenye eneo la ushambuliaji la timu. Lakini ukiwa na timu ambayo ipo dormant tu na viungo hawa kawaida akina Stephane Aziz Ki ambaye naye kwa bahati mbaya ndo game ikimgomea basi na Yanga tena hata kucheza vizuri eneo la mbele inakuwa changamoto. Kwa hivyo nadhani kuna umuhimu pia wa kuleta hawa mawinga ambao watamuongezea mwalimu upana wa mashambulizi kwenye eneo hilo la mbele. Na naamini pia kuna kitu inaweza ikaongeza, kwa maana kwamba hata hawa washambuliaji ambao sasa hivi wanalaumiwa hawawezi kuscore magoli ya kutosha, hawafanyi kitu cha ziada, naamini wakiletewa watu ambao ni mawinga kule pembeni wakawa na support pia katika namna ambavyo wa kutengeneza nafasi na kushambulia, kuna kitu pia wanaweza kaongeza, kwa sababu wamekuwa sasa hivi wanawatumia zaidi ma fullbacks wao kwenye eneo hilo, kwa maana ndo wanatumika kama mawinga kina Yao Kouassi ama Kibabage. Lakini sasa shida iliyopo Kibabage ndo mimi Kibabage ni mchezaji mmoja namkubali sana unajua, lakini changamoto yake imekuwa ni kwenye eneo la mwisho. End product yake imekuwa kidogo ina changamoto. Hakupi kitu bora sana kama ambavyo unajua kabisa nikiwa na winga anajua hii ndo kazi yangu, kuna kitu angekiongeza. Yao Kouassi msimu uliopita alikuwa bora kwenye hilo, namna alivyokuwa anashambulia, crosses alizokuwa anapiga alikuwa bora, lakini baada ya majeraha hapa katikati na nini, unaona hajawa tena kwenye ubora wake ule. Kwa maana hata hayo maeneo ya pembeni ambayo unawatumia hawa wachezaji kama tayari wameshashuka kwenye ule ubora wao na zile form zao, tafsiri yake ni kwamba kuna kitu kinapungua pia kwenye ile eneo la mbele.
Huyo ni Elisha Anthony, mchambuzi wa masuala ya kandanda kutokea Mbeya, na hii ni Dream Media. Mimi ni Ramadhani Kasim, endelea kutufuatilia.